Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Ni mimi ndugu yako katika imani Ahmed Ridhiwani. Nimejaliwa tena na Allah tabaraka wa taala, leo tena tupo live Akida Online TV katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na kutambua ukubwa wa Allah kupitia viumbe vya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyoviumba yeye mwenyewe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena, kwa hakika yeye ndiye muumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyopo duniani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakuletea kisa kizuri sana kinachohusiana na maskini na malaikatul Israil. Siku moja maskini moja katika kijiji alikata tamaa ya maisha kutokana na dhiki na hali ngumu ya kimaisha, akapata na hali ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akataka kutojitoa na roho ama akataka kujitoa roho, akaamua kwenda katika milima iliyo karibu na kijiji chao. Akaamua kutelekeza familia yake, akatelekeza mke wake na watoto wake, akaelekea mpaka milima ambayo ipo karibu na kijiji chake, akaanza kukwea milima ile. Kama unavyojua, Ibilisi anapoona kiumbe kinataka kumasi ama kumuuzu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo la kujitoa roho ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuliamrisha wala hakutaka viumbe vyake vijitoe roho isipokuwa kwa kadari yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi pale mja itakapofika nafsi muda wa kuondoka duniani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali si kwa matakwa ya kiumbe hicho. Basi bwana yule akaenda katika milima ile, akaanza kupanda mlima. Wakati ule anapanda, Ibilisi naye akawa anamsaidia kupanda katika mlima ule. Akafika mpaka kileleni juu kabisa ya mlima. Tayari akadhamiria kabisa kujitoa roho. Alipofika kileleni kabisa, akaona hapa ni sehemu sahihi kabisa, kiasi kwamba nikijirusha katika maporomoko ya milima hii mpaka chini kule kabisa, basi ni dhahiri shahiri kwamba nafsi yake itaacha kiwiliwili na itakuwa ni sababu ya kuweza kujitoa roho. Basi bwana yule akaanza kutekeleza amri yake. Ghafla wakati anajirusha, akashangaa amezuiwa mkono, ameshikwa mkono. Akataharuki, ni nani huyu ambaye ametafanya jambo hili la kumzuia asijirushe? Akashangaa shababi moja, kiumbe binadamu mmoja amemsimamia nyuma yake huku akiwa ameshika mkono. Akamuuliza, bwana wewe ni nani ndugu yangu? Akamwambia, mimi ni ndugu yako, nimekuja kukuokoa. Kwa nini unataka kutekeleza amri hii ya kujiua? Mwenyezi Mungu hapendi mambo haya. Akamwambia mimi kwa kweli. Akamuuliza, kwani amekusibu yapi mpaka ukataka kujiua? Akamwambia mimi kwa kweli hali ngumu ya kiuchumi imekuwa ni sababu kubwa sana ya kutaka kuweza kujitoa roho. Familia yangu inadhalilika, mke wangu anadhalilika, watoto wangu wanadhalilika, mimi sina uwezo wa kuweza kuwakidhia haja zao, kuwapatia mahitaji yao ya kibinadamu, chakula, malazi, mavazi, huduma zote zile za msingi, kwa sababu kila ninavyojitahidi kutafuta fedha imekuwa hali ni ngumu, mtihani umekuwa ni mgumu, hali imekuwa ni ngumu mno, kiasi kwamba naona sasa mimi si chochote si lolote, ni bora nijitoe uhai. Basi bwana yule akamwambia, kwa nini unafanya jambo hili? Mimi sidhani kama ni sehemu sahihi. Sasa nikupe siri? Akaambia, nipe siri. Akaambia, mimi ni malaika wa Israeli, malaika mtoa roho, na nimepewa amri hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadari zake yeye Tabaraka wa Taala alizozikadiria kwamba mimi niwe na dhamana hii ya kuweza kutoa roho ya viumbe vyake. Basi kaambia, lakini sasa kwa tukio hili unataka kufanya la kujitoa roho, naona kama unajisumbua bure, kwani utakapojirusha na kujitupa katika maporomoko ya milima hii, utakapofika kule chini ya majabari, hakika utavunjika vunjika tu, wala mimi sina haja na wewe, kwa sababu nikiangalia kwenye listi yangu hapa sioni kama wewe ni miongoni mwa watu ambao roho yako inatakiwa itoke kwa wakati huu. Hivyo utajiongezea dhiki juu ya dhiki, wala hutajipunguzia dhiki kama unavyohisi.
Familia yako itakuwa tena na mtihani wa kukulea wewe kilema uliovunjika vunjika miguu na mikono, huwezi kufanya chochote katika utafutaji wa riziki. Itakuwa tena ni mzigo juu ya mzigo katika familia yako, wala hujapunguzia chochote katika hii hali unataka wewe au katika hili tendo unalotaka wewe kujitoa roho. Akamwambia, sasa nifanyeje? Unanishauri nini ndugu yangu? Akamwambia, mimi kwa ushauri wangu, pale kijijini kwenu pana mfalme. Mfalme yule ana mtoto ana miaka takriban 10 sasa, yuko kitandani. Ameita madaktari bingwa, waganguzi, matabibu, lakini ili kuweza kumhudumia mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu amekataa, bado muda wake wa kuweza kupata saada ya hali ya maradhi aliyokuwa nayo mtoto yule wa mfalme bado haukufikia. Akamwambia kweli? Akamwambia ndio kweli. Akamwambia sasa nafanyaje? Akamwambia kuna majani haya matatu, chukua. Jani moja ukifika pikicha, changanya na maji, funda funda, mpe mtoto wa mfalme juisi ya majani haya. Halafu jani la pili nifikiche, kamua maji yake, weka katika ndoo ya maji, mpe mtoto wa mfalme akakoge. Majani la tatu hakikisha unachoma katika makaa ya moto ajifukize ili kuweza kupata afueni kupitia asbabi. Hii ni asbabi tu, lakini mponyaji ni Allah tabaraka wa taala. Basi bwana yule maskini yule akamwambia, basi nakushukuru sana kama ni hivyo. Kweli akakata tamaa, akakata shauri na kuamua kuacha kuchua na roho, akataka kufata yale maelekezo aliyopewa na Israeli. Basi akaenda mpaka kwa mfalme. Fika kwa mfalme, gonga hodi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akatikiwa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akapokelewa na wasaidizi wa mfalme. Akaingia mpaka ndani. Kufika akamwambia, jamani, mimi na shida kuonana na mfalme. Akamwambia la shaka mfalme umeonana naye, bahati nzuri umekutana naye leo. Akamwambia lakini kabla hatujaweza kukupa ruksa ya kuweza kuonana na mfalme, wacha tukamuulizie, kama ilivyo kawaida ya viongozi lazima wapate maelekezo kutoka kwa wasaidizi wao. Kaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, kuna mgeni amefika hapa, ana shida kuonana na wewe. Je, ni ruksa kuweza kuonana naye? Mfalme akasema la shaka, ruksa. Basi kijana yule akapata, au maskini yule akapata nafasi ya kuweza kuonana na mfalme. Alipoonana na mfalme akafurahi sana, akamwambia mfalme, mimi ni mgeni wako leo, nina mazungumzo na wewe. Akamwambia karibu. Mfalme akamkaribisha vizuri, akapata chochote kitu pale, akaanza mazungumzo na mfalme. Akamwambia haya, niambie una shida gani? Akamwambia mimi nimekuja, nimepata taarifa ya kwamba una mtoto ni mgonjwa sana. Akamwambia ndio, ana takriban miaka 10 sasa hana afueni katika maradhi anayougua na hivi sasa yupo kitandani. Akamwambia naam, ni kweli. Akamwambia basi leo nimekuja na tiba yake. Biidhnillahi tawfik, kwa hii tiba niliyokuja nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya kuweza kumfanya binti yako aweze kupona na aweze kuzinduka na kurejea katika hali yake ya kawaida. Mfalme akamwambia ni kweli utaweza hayo? Kwa sababu wamekuja mabingwa, madaktari, waganga na waganguzi kuweza kumsaidia mtoto wangu kutokana na hii hali ambayo mtihani Mwenyezi Mungu amempa, lakini wameshindwa. Akamwambia basi tumtangulize Mwenyezi Mungu katika hili, huenda mimi nikawa ni asbabu na dawa hizi za kuweza kumponya binti yako akapata nafuu. Akamwambia la shaka, ruksa. Akawaagiza wasaidizi wake wampeleke kwa binti yake. Kweli kufika kitandani akamkuta binti ya falme, akaelekeza kama alivyoelekezwa na malaika Israeli, akafanya vile vile ambavyo malaika yule amemwelekeza. Basi baada ya muda mfalme naye akaja kushuhudia tendo lile. Ghafla binti ya mfalme alikuwa hakuamka kitandani takriban miaka 10, ndugu yangu, lakini alistaajabu kuona binti ya mfalme anatetemeka, mtetemeko ambao watu wote waliingiwa na hofu. Baada ya mtetemeko ule, ghafla binti ya mfalme akanyamaza kimya. Subhanallah! Ha, watu wakatahamaki, nini tena kimetokea nini? Basi watu wakahisi labda kijana yule ameleta sumu kwa binti ya mfalme. Allahu akbar! Kijana akaanza kupata hofu, subhanallah, itakuwaje leo mimi hapa? Ina maana malaika wa Israeli ameshindwa kuniua kule, hii ndio sababu ya mimi kuweza kufa. Allahu akbar! Akaingiwa na hofu, akajawa na hofu. Ghafla Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu binti yule akanyanyuka, akaanza kupepesa macho huku na kule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanashangaa, anatoa salamu, watu wote wakaitikia wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Ghafla anamuona baba yake kwa mara nyingine, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuona. Ghafla anashuka kitandani, anaanza kutembea, anatoka nje. Mfalme akastaajabu sana, akasema kwa hakika haya ni mazingaombwe, sijawahi kuamini kama binti yangu ataweza kunyanyuka kitandani na kuanza kutembea na kurudi katika hali yake ya kawaida. Akasema haya ni mazingaombwe, mimi siwezi kuamini katika haya ambayo umeniletea kijana wewe. Binti aliporudi kutoka nje akamwambia, baba, haya sio mazingaombwe. Walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, huyu bwana ameniletea hii dawa, imekuwa ni sababu ya kuweza mimi kupata nafuu na kuweza kupona. Baba, niko safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, sina shaka yoyote katika afya yangu, naendelea vizuri kabisa, wala sina hofu wala shaka yoyote katika tiba hii ambayo nimeipata leo. Niko tofauti sana na kipindi kile cha maradhi ambayo yalikuwa amenikabili. Mfalme alifurahi sana, alishangilia sana, akamkumbatia kijana yule, akamwambia nakushukuru sana kwa tiba hii ambayo umeletea kuweza kumponya binti yangu. Basi kuanzia leo akatoa maelekezo kwa wasaidizi wake kwamba nataka nusu ya mali yangu agawiwe huyu maskini na nusu ibaki kwangu. Allahu akbar! Shuhudia matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe vyake, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe vyake. Mfalme kweli akamgaia nusu ya mali maskini yule, akawa ni tajiri wa pili baada ya mfalme. Subhanallah. Akaneemeka na neema zile, akarudi kwa familia yake kwa furaha, akarudi kwa mke wake kwa furaha, kwa wake zake kwa furaha, na kuwasimulia kisa kile kilichotokea. Familia yake ikafurahi, ikawa tena umaskini ndio bye bye. Kuanzia siku ile wakawa katika neema ya utajiri. Basi miaka ikapita, jamaa yule ni tajiri namba mbili baada ya mfalme, anaendelea kuneemeka na utajiri wake. Sasa siku moja katika pitapita zake akakusanya fedha zake katika miradi yake yote aliyoianzisha baada ya kupata utajiri kwa mfalme. Sasa baada ya kumaliza kukusanya, akachukua farasi wake akaanza kukimbia katikati ya jangwa, anaelekea katika Baitul Mali. Kwa sasa hivi unaweza ukasema ni benki. Kawa amebeba furushi la fedha anazipeleka katika benki ili kuweza kuzihifadhi. Zamani hakukuwa na benki, bali kulikuwa kuna Baitul Mali, sehemu ya kuhifadhia mali ama kuhifadhia fedha. Akaanza safari yake, anapita katikati ya jangwa, mbio, vumbi linatimuka, yuko na farasi kwa kasi ya ajabu. Ghafla akashangaa mzee mmoja na madevu amevaa kanzu nyeupe, anamwambia, bwana simama, simama ndugu yangu, na shida na wewe. Anamuona kwa mbali, akasema yule jamaa ana shida gani tena jamani? Jamaa yuko katika spidi na farasi, ameshikilia hatamu ya farasi, bado yuko spidi. Yule mzee anamwambia, bwana simama ndugu yangu, nina shida na wewe. Kwa mbali, maana kwa spidi ile aliyokuwa nayo alihisi kama atampita. Basi kweli akasema hebu nisimame nione huyu jamaa ana shida gani. Akavuta hatamu ya farasi, farasi akasimama kwa spidi ya ajabu. Ndio vumbi sasa linatulia. Akamwambia, vipi mzee wangu, una shida gani? Akamwambia, bwana mimi sina shida yoyote. Vipi hapa jangwani, unataka lifti nikusaidie? Akamwambia, hapana, mimi sihitaji chochote katika msaada wako. Vipi fedha? Akamwambia, hapana, sina haja na fedha. Akamwambia, sasa ni kipi kilichofanya mpaka unisimamishe hapa? Akamwambia, unamkumbuka yule bwana ambaye siku ile ukitaka kujirusha katika maporomoko ya milima akakushika mkono? Akamwambia, ah, namkumbuka bwana. Akamwambia, ndio mimi sasa leo nimekuja. Akamwambia, haya, leo umekuja na asiri gani? Maana juzi kipindi kile ulinisaidia sana, walillahi alhamdu. Nikafika kwa mfalme nikafanikiwa, nikapata mali. Akamwambia, haya, vipi familia yako? Akamwambia, alhamdulillah, familia yangu iko vizuri. Vipi mke wako? Alhamdulillah, mke wangu yuko vizuri. Watoto wako wananeemeka na neema ambazo wewe ulikuwa sababu ya kuweza kunisaidia ndugu yangu. Kwa hiyo nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akulipe sana kwa msaada ulionipatia. Akamwambia, basi sawa, alhamdulillah. Sasa leo ndugu yangu, ndio ile ahadi sasa ambayo siku ile ulitaka uitekeleze, sasa leo ndio siku yake, kwa sababu nikiangalia listi yangu hapa, wewe ni miongoni mwa watu au waja wa Mwenyezi Mungu ambao leo ndio siku ambayo unatakiwa kurudisha amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Akamwambia, basi ndugu yangu, nakushukuru sana, lakini tafadhali unijalie nipate hata walau dakika moja au dakika mbili nikimbize hizi fedha zangu katika baitul mali, nikaweke fedha zangu kule benki ili niweze kurudi niuweze kutekeleza amri ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha uitekeleze kwangu. Akamwambia, la, umesahau ile aya ya Mwenyezi Mungu inayosema la yukalifu llaha nafsi idha jaa ajaluha, ya kwamba hataichelewesha nafsi ya mja yoyote ile pindi muda wake utakapofika. Akaambia, wallahi naikumbuka sana, lakini sasa kidogo tu ndugu yangu, tafadhali kidogo. Akaambia, na hayo maneno uliyoyasema sasa hivi ndiyo ya mwisho kuyazungumza. Malaika wa Israeli akavuta roho yake, na ndio ikawa mwisho wa pumzi za yule bwana, na huo ndio ukawa mwisho wa kisa kile cha maskini na malaika wa Israeli. Hapa katika kisa hiki ndugu zangu wa Kiislamu tunapata mafundisho na mazingatio makubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake kwa wanadamu wake. Kila mwanadamu ana kadri yake ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria. Kwani siku moja Imamu Shafi alipata mtihani katika darasa lake la kutembelewa na malaika Iblis. Siku moja alitembelewa na Iblis katika majlisi yake alipokuwa akidarasisha, akitoa darasa. Baada ya salati, kabla ya salati al-asri, Imam Shafi alikuwa na darasa. Wanafunzi wakawa wanampenda sana, akawa na wanafunzi wengi wanakusanyika kuweza kusikiliza darasa la Imam Shafi. Baada ya darasa kuisha, Imam Shafi akawa na utaratibu wa kuacha maswali wanafunzi wake waweze kumuuliza kama ilivyo kawaida ya mashekhe na mwalimu wetu wanavyofanya. Basi wakauliza maswali, Imam Shafi akajibu. Iblisi naye akajichomeka katika miongoni mwa wale ambao walikuwa wakiuliza maswali. Akamwambia, Shehe, samahani, naomba unisaidie na mimi na swali langu nataka kukuuliza. Akamwambia, naam, uliza. Akamwambia, hivi Allah sasa hivi anafanya nini? Hebu naomba unifahamishe. Mwenyezi Mungu sasa hivi yafanya nini? Akamwambia, kutokana na muda sasa hivi ni muda wakati wa swala la asri, wacha tuswali, wabillahi tawfiki, Allah akipenda, lillahi taala, kesho nitakuwa na majibu ya swali lako. Basi wakaswali pale, walipomaliza darasa likafungwa, wakarejea majumbani. Wallahi Imam Shafi hakulala kwa sababu swali lile lilikuwa ni mtihani kwake. Hata sasa hivi wewe ndugu yangu nikuulize sasa hivi Allah yuwafanya nini, wewe huwezi kuwa na majibu. Imam Shafi akakesha akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka usingizi ukamchukua. Ukamchukua usiku karibia na swala alfajiri, akapata majibu ya swali lile, akamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Muda si punde adhana swala alfajiri inaadhiniwa, basi akawa ni mwenye kuelekea msikitini. Alipofika msikitini akakaa kwa amani, kwa sababu alijua sasa hatadhalilika kwa wanafunzi wake, kwa sababu tayari ameshapata majibu ya swali lile aliloulizwa. Wakati wa darasa ulipofika, akaendelea na darasa. Iblisi naye akajichomeka katika ile majlis ya Imam Shafi na wanafunzi wake. Imam Shafi akaendeleza darasa, alipomaliza Iblisi akanyosha kama kawaida maswali akaanza kuulizwa, akauliza aliouliza, na Iblisi naye akanyosha mkono akamwambia, ya Sheikh, na mimi nahitaji maswali na nahitaji jibu ya lile swali langu ambalo nilikuuliza jana. Akamwambia, walillahi alhamdu, kama ulivyouliza jana nitajibu kwa vile kadri Allah alivyo, kwa vile Allah alivyonikadiria. Akamwambia, sasa hivi Allah anachokifanya anavidhihirisha vile ambavyo amevikadiria. Sasa hivi Allah anavidhihirisha vile alivyovikadiria. Ibilisi akasema, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeridhika na majibu yako ya Imam Shafi, na mimi nilikuwa ni Ibilisi, lakini endelea kumswalia huyo unayemswalia, kwa sababu alijua namna bora ya kutatua changamoto za wanadamu ni kumswalia Mtume. Kwa hiyo hata yule jamaa maskini asingekufuru, angerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamswalia Mtume, angerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta istighfar, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaahidi. Kwanza aliumba kalamu, akaambia, ya wewe kalamu andika. Ndio kitu cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukiumba katika majlisi yake ya uumbaji. Akamwambia Akaiumba kalamu. Hapo hakuna mwanadamu, hakuna jini, hakuna yoyote yule ambaye anafahamika. Baada ya kalamu kuumbwa, Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, andika. Kalamu ikaambia, niandike nini ya Allah? Akaambia, andika hivi nitakavyokuelekeza. Andika mambo yangu yote, kadari zangu zote, kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, mambo yote yanayohusu dunia na vilivyopo ndani yake, wanadamu, majini, mimea, magharika, vimbunga na nini na kadhalika na kadhalika. Kalamu ikaandika vitu vyote mpaka kusimama kiama, mpaka siku ya mwisho kabisa, malaika Israeli ambapo anaulizwa na Mwenyezi Mungu, hebu zunguka katika hii dunia, hapo akiwa ameshatoa roho zote mpaka za malaika wenzake, akiambiwa hebu zunguka katika hii dunia, kuna kiumbe changu kimoja kimebaki, nahitaji roho yake. Israeli akizunguka we, akarudi akamwambia Mwenyezi Mungu, hakuna nilichokiona. Akamwambia tena zunguka. Israeli akazunguka we, akirudi kwa Mwenyezi Mungu anamwambia, mimi sina nilichokuona. Akaambia umesahau ile aya inayosema kullu nafsi dhaikatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti, mpaka pale atakapokiri Mwenyezi Mungu ni kweli, na mimi ni miongoni mwa wale ambao natakiwa nitolewe roho. Vyote hivyo kalamu vikaandika mpaka siku hiyo ya malaika Israeli atakapofanya nini? Atakapotolewa roho yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishamaliza katika majambo yake. Anachokifanya sasa hivi anafanya nini? Anavidhihirisha vile ambavyo amevikwisha vikadiria. Kwa hiyo tutosheke na haya ndugu zangu wa Kiislamu, ya kwamba Mwenyezi Mungu hafanyi jambo isipokuwa tayari amekwisha vikadiria. Sasa hivi anachokifanya anakidhihirisha. Hapo tunapata namna ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadari zake, kazi zake, utekelezaji wake na malaika wake na viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa iza na utukufu wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yako katika imani Sheikh Ahmed Ridwan. Tutakuwepo hapa live Akida Online TV tukiendelea kudarisishana kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe vya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.